Ya shule za sekondari mkoani Kigoma hazifundishi masomo ya sayansi kwa kidato cha kwanza na cha tatu kutokana na uhaba wa walimu wa masomo hayo.
TBC imebaini hali hiyo baada ya kutembelea baadhi ya shule mkoani humo na kuzungumza na wakuu wa shule hizo ambao wamesema hali hiyo inasababisha kupungua kwa kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa masomo ya sayansi. Mwandishi wetu Egidius Audax anaripoti.
Shule hii ya sekondari Mwandiga iliyopo katika wilaya ya Kigoma ni moja kati ya shule nilizozitembelea wakati nafuatilia swala hili na kufanikiwa kuonesha matokeo ya ufaulu wa wanafunzi mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka 2016. Mwalimu mkuu wa shule Albert Mtwe anasema pamoja na shule hii kuwa na idadi ya wanafunzi 522 haina mwalimu hata mmoja wa kuajiriwa somo la kemia kwa kipindi cha takribani miaka miwili.
Kidato cha kwanza wapo watoto 208, kidato cha pili wako 115. Hao wote wanasoma masomo ya sayansi pasipo kuchagua. Kwa ukweli shule yangu hii ya Mwandiga haina mwalimu wa kuajiriwa wa kemia hata mmoja, kwa sababu hata mwalimu wa physics tunaye mmoja ambaye pia anapata kazi kubwa.
Katika shule ya sekondari Mlole hapa si haba sana, maana licha ya uhitaji wa walimu wa masomo haya kuwa mkubwa, yupo mwalimu mmoja wa somo la kemia na mwingine mmoja wa somo la fizikia.
Na kutokana na idadi ya wanafunzi waliopo, shule ilitarajiwa iwe na walimu wa hisabati wanne.
Hali hii inaonekana kukatisha tamaa baadhi ya wanafunzi wa masomo ya sayansi mkoani Kigoma.
Ndio maana kwenye kuchagua sayansi sio kama hatuipendi, ila unaone kutokana na walimu. Inafikia hatua mwalimu anawaambia warudi jioni, wa sayansi hamna kabisa.
Hivyo hata ukiangalia katika kidato cha form 2 wanapoingia form 2, kwa upande wa physics unakuta kabisa wanaacha kutokana na uhaba wa walimu.
Mwalimu Venansi Babukege ni afisa elimu taaluma mkoa wa Kigoma.
Kigoma tuna upungufu wa walimu 810 wa masomo ya sayansi. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, shule zetu tunazishauri kupitia bodi za shule kutafuta walimu wa muda.
Mimi ni Egidius Audax, TBC, Kigoma.